Naam, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa, na ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa. Mpenzi mtazamaji, unaungana nami katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tunapepesa macho kwenye habari zote za kimichezo za ndani na nje ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi ni usajili unaendelea ligi kuu Tanzania bara, vilabu mbalimbali vinaonyeshana makali katika kunasa saini za wachezaji na kufanya maboresho katika vikosi vyao na kujiandaa msimu wa mwaka 2022 2023, msimu bora kabisa kuwahi kutokea wa usajili ligi kuu Tanzania bara, NBC Premier League, Dar es Salaam Young Africans, Simba Sports Club, bila kusahau Azam FC na vilabu vingine vyote vya ligi kuu Tanzania bara vinaonyeshana makali, wakati Azam FC panga likishikiliwa na mzee mwenyewe Yusuf Bakhresa ambaye hivi sasa ameamua kushika jambia na kuingia vitani kupambana na vigogo wa ligi kuu Tanzania bara, Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club. Mpenzi mtazamaji, na hii leo habari kubwa katika magazeti ya leo ni kuhusiana na sajili ambazo zimeweza kufanywa na Dar es Salaam Young Africans, bila kusahau Simba Sports Club. Aziz Ki rasmi ametua Jangwani, akati Okla rasmi ametua mnyama Simba Sports Club, ameenda pia katika maandalizi ya pre-season nchini Misri, na jana rasmi wameanza mazoezi yao. Na Msuva unaambiwa kuwa mwanasheria ambaye amemsimamia Msuva kumsimamia pia mtu mwingine nchini Tanzania. Na bila kupoteza muda ni kupeleke moja kwa moja kwenye kurasa za magazeti hii leo, na mkononi mwangu nipo na gazeti la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga, habari kubwa upande wa michezo inasema kuwa Messi wa Afrika ahidi makubwa Jangwani, na habari picha ikimuonesha Stefan Aziz Ki kutoka ASEC Mimosas ambaye amejiunga na Dar es Salaam Young Africans akiwa amepiga picha na rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said, na habari ikisema kuwa Messi wa Afrika ahidi makubwa Jangwani. Na habari nyingine inasema kuwa VAR yaanza kutumika kombe la Azam Under 20. Tumeshuhudia hapo jana VAR kwa mara ya kwanza Azam FC wameitumia katika uwanja wao wa Chamazi, na kuna matukio pia yaliweza kutokea ambayo VAR iliweza kutumika. Na habari nyingine inasema kuwa Tarimba atoa tamko zito kwa masikitiko, awatakia Simba kila laheri. Hapa tunamzungumzia Habas Tarimba, huyu ni moja ya watu wanaohusika na SportPesa, na ikumbukwe kuwa Simba Sports Club hivi sasa imeondoka ushirika na SportPesa na imejiunga na MBet. Hivyo basi wadhamini wakuu wa Simba Sports Club hivi sasa ni MBet, wakati SportPesa wakiwa ndio wadhamini wakuu wa Dar es Salaam Young Africans. Na gazeti la Uhuru upande wa michezo linasema kuwa mwanasheria wa Msuva kumsaidia Mwana Hamisi, wakati habari nyingine ikisema kuwa huku Aziz Ki kule Manzoki. Hapa tunazungumzia Dar es Salaam Young Africans wanasimama na Aziz Ki, wakati Simba Sports Club wanasimama na Cesar Manzoki. Na gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo unasema kuwa Geita Gold Luxa kufanya usajili, na habari picha ikionyesha wachezaji wa Geita Gold. Kumbuka kuwa Geita Gold walifungiwa kufanya usajili kwa sababu ya makosa yao na aliyekuwa kocha wao wa mwanzoni, baada ya kusemekana hawakumlipa baadhi ya stahiki zake. Na gazeti la Jamvi la Habari pia habari nyingine inasema kuwa Raheem Sterling ni Chelsea rasmi. Hapa tunamzungumzia winga kutokea Manchester City Mwingereza Raheem Sterling ambaye amejiunga na Chelsea msimu huu. SportPesa waishukuru Simba wajivunia mafanikio. Na gazeti la Raia Mwema upande wa michezo linasema kuwa Aziz Ki Okla wateka sajili. Habari inapatikana ukurasa wa 19. Yanga wafunga hesabu Simba nako kumekucha. Ikumbukwe kuwa katika tetesi za usajili kupitia meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali aliweza kuthibitisha kuwa bado kuna baadhi ya wachezaji wanakwenda kujiunga na Simba Sports Club, na watu kwa kugesigesi tu akasema kuwa inawezekana Cesar Manzoki akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kujiunga na Simba Sports Club. Na habari nyingine inasema kuwa Stars yaingia kambini kusaka kufuzu CHAN, habari inapatikana ukurasa wa 19. Barcelona ya msajili Rafinha, habari inapatikana ukurasa wa 19. Na gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma kabisa anasema kuwa Simba tutafanya makubwa, tulieni, yafanikiwa kumbakisha Manula Msimbazi, huku hatima ya habari inaendelea. Na gazeti hilo hilo la Nipashe upande wa michezo anasema kuwa Ronaldo aikataa timu ya Waarabu, kambi ya Uturuki, Yanga ya yeyuka, Stars hesabu kali ikiwinda Somalia. Na gazeti la Habari Leo habari kubwa inasema kuwa Aziz Ki avuta fedha ndefu Dar es Salaam Young Africans, Taifa Stars yajiwinda na Somalia, bao la Sakho kuwania tuzo za CAF. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, hapa tunazungumzia mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo goli la kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club Pape Ousmane Sakho limeweza kuchaguliwa kuwa moja ya magoli bora katika mashindano hayo. Na goli ambalo aliweza kuwapiga ASEC Mimosas ilikuwa ni goli la acrobatic aliyopokea cross kutoka kwa beki wa kulia wa Simba Sports Club Shomari Kapombe, na hatimaye Pape Ousmane Sakho akapiga goli la acrobatic. Ni moja ya magoli ambayo ameenda kuwania tuzo hivi sasa. Na gazeti la Mwana Spoti habari kubwa inasema kuwa Simba ya hii ndio Simba sasa, na habari picha ikionyesha benchi zima la Simba Sports Club na wachezaji wapya, wakati tukimwona Moses Phiri, tukimwona Habibu Haji Kiombo, tukimwona Okla, bila kusahau unaambiwa mchezaji mwingine ambaye ni Nasoro Kapama. Na hapa chini tunaona wachezaji wengine wa Simba Sports Club, tunamuona Victor Akpan, tunamuona Nelson Okwa, na bila kumsahau huyu ni beki wa mpira anaitwa Outara ambaye inasemekana anajiunga na Simba Sports Club. Na benchi la ufundi inasemekana benchi jipya la ufundi la Simba Sports Club. Na habari nyingine inasema kuwa Aziz Ki akoleza mzuka huko Man United, sasa bado De Jong, fedha za Msuva kufuru. Mpenzi mtazamaji, kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tunapozipandisha katika mtandao wa YouTube. Niseme asante na nikutakie asubuhi njema.